Ni baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutangaza ya kwamba tuzo za msimu uliopita ama msimu uliomalizika 2023-2024 zitatolewa mwanzoni mwa msimu ujao 2024-2025 kwenye mashindano ya ngao ya jamii. Wilson ORUMA ambaye ni mchambuzi wa soka Tanzania, yeye amekuja kitofauti na mawazo tofauti kabisa. Anaunga hoja na kusema kwamba TFF wanastahili pongezi, sio kupopolewa tena. Yes, pongezi kwa sababu ya kuwa na tuzo zao kwa ajili ya kuwatia hamasa wanamichezo wetu kufanya vizuri zaidi na zaidi. Manake nimeona Bangusiro kwenye kuwapopoa TFF amesite kanuni zinazosimamia na kuendesha ligi. So by now Bangusiro atakuwa anajua hizo sio tuzo za TPLB, hizi ni tuzo za TFF ambao wanaohusika na mpira wa nchi kwa ujumla wake NBC. Premier League ni sehemu ndogo tu. Pongezi nyingine kwa sababu ya kusogeza mbele tuzo hizo tofauti na msimu uliopita, wanataka kuboresha zaidi. Msimu uliopita tuliwapopoa sana TFF kwa sababu washindi wengi wa tuzo walitumia na walituma wawakilishi. Nakumbuka tukio la Fiston Kalala Mayele ambaye ndo aliubeba usiku wa tuzo kwa kutoa tuzo ya mchezaji bora, aliwakilishwa na mke wake kwa sababu ya majukumu ya timu ya taifa. Muda huu tayari kuna kalenda ya FIFA ambayo inaanza rasmi tarehe 3. Mara baada ya hapo tu tuna fainali ya kombe ya CRDB Federation Cup. Kufanyika kwa tuzo muda kama msimu uliopita tayari ni kufanya kitu kile kile na kutengeneza kupata majibu tofauti. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa eneo la tukio lakini bado walishindwa kuhudhuria eneo la tukio. TFF wanataka kuboresha eneo hili la kusogeza thamani ya tukio lenyewe na kumpa mchezaji na wadau shauku kubwa ya kuwa sehemu ya usiku wa tuzo za siku hiyo. Kuna hoja ya vipi Stephane Aziz Ki atakuwa ameshahama ligi nyingine nje ya Tanzania, manake Golden Boot ndio tuzo pekee ya uhakika mpaka sasa. Ni concern ya mchezaji mmoja, lakini maboresho ni matumaini kwenye mechi za ngao ya jamii, angalau wachezaji wote watapatikana na mashindano yatakuwa yameisha. Kwa mfano, pale South Africa tuzo za PSL msimu huu zinafanyika pia off season kwa sababu ya concern hizi za kalenda ya FIFA, lakini kuna baadhi ya mashindano bado hayajamalizika. Bangusiro unatakiwa kuwalaumu TPLB kwa nini hawana tuzo zao binafsi, lakini kwa TFF kusogeza tuzo mbele za kuwatafuta na kutafuta ubora zaidi, tuwapongeze. Tukutane Zanzibar, tukamshike Zanzibar Finest kama MVP wa football ya nchi. Na sasa tuzo hizo tulieni tuli, mtapewa mwanzoni mwa mashindano ya ngao ya jamii. Ni maoni kutoka kwa Wilson ORUMA, mchambuzi soka Tanzania, alivyochukulia yeye baada ya shirikisho kutangaza kwamba tuzo hizo zitasogezwa mbele tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Je, nini maoni yako? Unamuunga mkono Wilson ORUMA ama unakaa upande wa wale ambao wanaamini tuzo hizo hazitakuwa na maana tena, kwa maana zitakuwa zimechelewa zaidi kwa wahusika?